Waziri Ndumbaro ambaye ameisema hivi karibuni kupitia vyombo vya habari. Milioni 5.
Waziri Ndumbaro kwanza mimi ni rafiki yangu kweli kweli, na ni mtani wangu kweli kweli, na ninampenda kweli kweli, na ni msomi kweli kweli. Inawezekana baadhi ya watu walichukulia serious sana ile kauli yake, lakini mimi ninayemjua Dr. Damas hakuwa serious hivi. Namjua ule capacity yake ni kubwa sana. Ndumbaro ni mtu wa utani, naye ni Simba. Sio mbaya kuleta utani katika jambo lile. Sidhani kama alikuwa serious. Mimi nikamfuata inbox juzi, nikamwambia bwana wewe, bwana wewe mngoni wewe. Hii jambo vipi imekuwaje? Mtani umerogwa? Wewe kolo vipi? Akanambia mbona wewe ulikuwa na ZUCHU Zanzibar? Hebu fikia mimi namuuliza very serious issue. Lakini yeye mtu wa utani, mimi huyo ZUCHU nilikuwa naye Zanzibar lini? Maana nilikuwa na mke wangu nilisema unaona mimi nazungumza vitu serious, yeye ananitajia habari ya ZUCHU. You see, Dr. Ndumbaro ndio yuko hivyo. Ni mtu wa utani, alizungumza katika touch ambayo, na in fact mimi nimefuatilia YouTube press yake. Amezungumza vitu vingi sana vya maana, vingi vya msingi. Bahati mbaya waandishi hamkuvichukua, mkachukua lile tu. Amezungumza vitu vya maana sana Dr. Ndumbaro, mkaacha vitu vya maana vya msingi, mkachukua lile moja la kusema wameangaliwa na watu bilioni 5. Sasa kwa mimi yule ni PhD holder, wewe unadhani hajui kwamba milioni 500 mara ngapi sio inakuwa ni bilioni 3? Yes, wewe ukachomeka bilioni 5, yeye hajui hesabu hizo nyepesi, kafanya kusudi. Halafu Dr. Ndumbaro hajui kwamba World Cup ya safari hii peke yake viewers, sio watu kama alosema yeye, viewers ni bilioni 3.4, yani watakaoangalia World Cup wanakadiria, wataalamu wa masuala wanakadiria watu bilioni 3 milioni 400 wataangalia World Cup viewers. Yeye kasema bilioni 5 washaangalia watu bilioni 5. Of course alikuwa anafanya, unajua Wangoni ni watu wa utani utani. Wangoni ni watu wa utani utani, na yule ni mtu mzuri sana. Lakini nampenda kwa sababu yuko real. Yuko real na hana haya katika hata kama kusema jambo lile watu wamemuelewa vibaya. Yuko real, kasema hivyo. Na uzuri anawajua washabiki wa timu yake, ndiyo lugha wanazozipenda, kwamba lazima uwaambie hivyo ili wafurahie maisha. Wao hawana cha kufurahia uwanjani, hawana. Wanafurahia porojo na hekaya. Na Dr. Ndumbaro ni waziri anayesimamia jambo kubwa la maliasili na utalii. Maliasili ni pamoja na makolo. Kwa hiyo amezungumza vile kwa maana yake, amewafurahisha watu ambao yeye ni sehemu ya wizara yake, sababu Simba ni sehemu ya maliasili ya nchi na utalii umo katika jamii ya Simba. Kwa hiyo ameizungumza purposely kuwafurahisha sehemu ya jamii yake anayoiongoza, akijua kabisa hawa watafurahi, watapiga makofi, lakini wao ndani ya nafsi zao wanajua Simba haijaangaliwa na watu bilioni 5. Dunia nzima tuko 7 point something billion. You see, bilioni 5 hawa, hebu niambieni katika nyinyi nani aliangalia mechi ya Al Ahly na Kaizer Chiefs ya finali? Hatufiki hata Watanzania 100,000. Hiyo ndo finali ya Champions League. Hivi nchi nyingine wanadhani wana shughuli. Si nani, wewe unajua kundi la Champions League moja au mawili? Hatuyajui kwa sababu hakuna timu ya Tanzania inayoshiriki. Leo kwa hiyo Nigeria wakaangalia mechi ya Makolo na Gendarmerie. Kweli kweli kweli. Serious. Watu milioni 500 viewers. Hakuna cha viewers wala watu milioni 500. Sio viewers, sio watu, hata viewers hawafiki. Milioni 50 hawafiki. 50 hawafiki. Nenda kupata statistics kutoka Azam kama watafika. Lakini waziri amezungumza kama binadamu na amezungumza kwa maksudi kuwafurahisha makolo wenzie.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066.
Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.